Kwenye biashara yako wateja wako wanakuwa hasa akina nani?
Wateja wangu sana sana ni wanaume pia na wanawake ndio sana.
Wengi wengi sana, kwa sababu ni vipodozi. Wengi wengi wanakuwa kina nani?
Wengi sana ni wasichana. Yaani ni walika lika fulani hivi amazing amazing.
Jamani, wateja wake ni wasichana, halafu amazing. Kwa hiyo tuambie hapa kidogo, yaani changamoto hapo unazopata unazozipata.
Changamoto za kazi zipo kama unavyojua, tunavyokuwa kazini lazima kidogo tubadilishane namba kwa ajili ya kuweza kupata ule ukaribu wa kuweza kufanya biashara zaidi. So wapo wateja wengine ambao wanakuwa wanaleta mambo mengine tofauti na biashara.
Ikitokea kama hivyo unafanya nini? Ishatokea sasa, tushabadilishana namba, inatokea mteja anakuwa namna hiyo, unafanya nini?
Sana sana huwa mimi nimefocus sana mziki wangu. So mambo mengine huwaga siyajali sana.
Kweli?
Yeah, oh yeah.
Hivi jamani, mnavyomuona kijana huyo alafu anasema hayo mambo sio kweli, tuthibitishie hata kwa dakika moja.
Kweli bwana.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Uhali gani wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV? Leo katika studio yetu ya Haswa TV tumetembelewa na mgeni msanii Millennium Official ambaye tuko naye hapa katika studio zetu za Haswa TV. Tutazungumza naye mambo mawili matatu. Kwanza tumkaribishe. Habari yako?
Safi.
Karibu sana katika studio zetu za Haswa TV.
Asante.
Tunaomba ujitambulishe kwanza, majina ambayo unafahamika.
Mimi ni Abdurazak jina langu kamili, lakini pia jina la usanii la sanaa naitwa Millennium Official.
Millennium Official, tueleze katika music hasa umebase katika muziki gani?
Mimi naimba R&B na Zuku. Lakini pia vile vile nafanya mapiano. Kifupi naweza kufanya, yani kifupi mimi ni sichagui muziki wa kufanya. Yani muziki wote ambao uko mbele yangu naweza nikafanya. Lakini muziki ambao nimewahi kuifanya ni kama hivyo Zuku na R&B na mapiano.
Kazi hii ya music umeanza kipindi gani?
Naweza kusema rasmi kuingia katika music ni before mwaka mmoja ambao umepita hapo nyuma. Kwa sasa naweza kusema nina mwaka mmoja. Sina muda mwingi sana ndo nilipoingia rasmi kwenye music.
Na nani alikuambia unaweza? Yaani alikuambia unaweza kuingia huku ulikoingia?
Ni kipaji changu kilionekana nikiwa mtaani kifupi. Maana huwa sana sana vijana huwa tunapenda sana kukaa na washikaji. Kwa hiyo so zile ni katika harakati harakati za kuwa tunapokuwa tunakaa, ilikuwa napenda sana kuwa naimba sana. Nilikuwa naimba, kwa hiyo wenzangu wakaniambia unajua kuimba, so nikapata hamasa ya kuweza kuonyesha kipaji changu, nikatamani kuingia studio na kweli ikawezekana nikaingia studio na nikafanya ngoma.
Na tuambie watu wako ambao wanakufuatilia, kwa sababu umeeleza muziki ambayo unapenda sana kuifanya, wao hasa wanakuwa wanapenda muziki gani?
Sana sana naona mimi wanapenda Zuku. Zuku ndo muziki ambao wanaupenda sana mashabiki zangu.
Tuzungumze kuhusu familia, kwa sababu jinsi ulivyojitambulisha majina yako ni Muislamu. Katika familia wamekupokea vipi baada ya kuona wewe upo katika hiki kipaji?
Katika familia yangu kidogo nilipokuwa naanza kwenye muziki kulikuwa na shida kidogo. Kupenda sana niwe nafanya music. Ila kadri ya siku zilikuwa zinaenda, ninavyokuwa inaonekana kidogo na kuwa nakubalika mtaani, ndo kidogo nao wanakuwa wanashawishika, wakawa wanashawishika kuweza kunisupport pia. Na familia yangu pia naweza kusema kwa sasa haina shida sana kufanya mimi music.
Umetuambia jina lako ni Millennium, utuambie nini maana halisi ya hili neno?
Maana halisi ya neno millennium ni miaka. Yaani miaka ni miaka mingi zaidi. Tunaweza kusema miaka 1000 na kuendelea. Ndio maana halisi ya neno millennium. Kwa hiyo nilipenda hilo jina kulingana pia mziki wangu pia naona utaishi miaka mingi sana kwa sababu kulingana na vitu ambavyo ninavyovifanya ni vizuri zaidi, kwa hiyo ndio maana nikalipenda hilo jina.
Na nani alikupa?
Mtu ambaye alinipa hili jina kuna kakangu anaitwa Njerekela ama kwa jina lingine anaitwa Sostenes. Yeah.
Nini alibaini kutoka kwako?
Alibaini kuwa nina kitu kizuri kipo ndani yangu mimi, mziki mzuri. Kwa hiyo na mziki wangu ambao ninaofanya mimi, akanambia mdogo wangu unafanya kitu ambacho kinaishi na mziki wako unafanya ni mzuri zaidi, kwa hiyo unapendwa na watu wengi. Kwa hiyo ukitumia jina hili ambalo linafahamika kwa jina la Millennium, watakufahamu wengi, ambao watakufahamu watu wengi, ni miaka 1000 na kuendelea, vitu vyako vinaweza kuishi na vinaishi, kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Tuzungumze kuhusiana na swala zima la mahusiano. Uko kwenye mahusiano?
Kwenye swala la mahusiano, naona hilo swala kama tuliache kwa sasa, tutazungumzia baadaye, ikiwa tayari kuliweka wazi nitaliweka wazi.
Kwa nini tuliache?
Of course nikiwa tayari kuliweka wazi na nikataka watu wafahamu kujua kama mimi niko katika mahusiano, nisiko katika mahusiano, nitafunguka, ila kwa sasa naona tuliache kwanza lipite kama lilivyo.
Asante. Tuzungumze kuhusiana na washikaji zako mtaani, kwa sababu walisema chanzo cha wewe kuanza kuimba ni mashikaji zako pia kukuambia. Vipi wanakusapoti katika mziki wako huu?
Of course support ninayopata ni kubwa sana kupitia kwa washikaji zangu. Ni hivyo yani naweza kusema hivyo.
Tukizungumza kuhusiana na kazi ya muziki, ukiachana na music unakuwa unafanya kazi gani nyingine?
Mimi ni business, huwa ni mfanya biashara mdogo mdogo.
Biashara kama zipi?
Biashara yangu mimi sana sana huwa napenda nauza vipodozi kifupi.
Anauza vipodozi jamani. Wateja wako wa vipodozi. Wateja wako wa vipodozi tuambie.
Wateja wangu wa vipodozi naweza kusema wateja wangu pia wananisupport pia kupitia naye music ninavyokuwa nafanya biashara zangu, kwa sababu wanaelewa pia biashara yangu vile vile, kazi zangu naweza kusema za kawaida zinaenda.
Tuzungumze swala la kipato, linakusaidiaje katika muziki wako huu?
Swala langu la kipato kunisaidia katika music yangu linanisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango ninachokipata kinanipush, of course.
Kwenye biashara yako wateja wako wanakuwa hasa akina nani?
Wateja wangu sana sana ni wanaume pia na wanawake ndio sana.
Wengi wengi sana, kwa sababu ni vipodozi. Wengi wengi wanakuwa kina nani?
Wengi sana ni wasichana. Yaani ni walika lika fulani hivi amazing amazing.
Jamani, wateja wake ni wasichana. Halafu amazing. Kwa hiyo tuambie hapa kidogo, yaani changamoto hapo unazopata.
Changamoto za kazi zipo kama unavyojua, tunavyokuwa kazini lazima kidogo tubadilishane namba kwa ajili ya kuweza kupata ule ukaribu wa kuweza kufanya biashara zaidi. So wapo wateja wengine ambao wanakuwa wanaleta mambo mengine tofauti na biashara.
Ikitokea kama hivyo unafanya nini? Ishatokea sasa, tushabadilishana namba, inatokea mteja anakuwa namna hiyo, unafanya nini?
Sana sana huwa mimi nimefocus sana muziki wangu. So mambo mengine huwaga siyajali sana.
Kweli?
Yeah, oh yeah.
Hivi jamani, mnavyomuona kijana huyo alafu anasema hayo mambo sio kweli, tuthibitishie hata kwa dakika moja.
Kweli bwana. Mimi hata kama ni wewe yani ukaita swaga hizo mimi hapana.
Jamani, mimi namkataa. Lakini tuzungumze changamoto ambazo unakumbana nazo katika muziki.
Changamoto zipo. Kama nakumbuka safari moja nishawahi kufanya ngoma studio, nilivyomaliza nikaondoka, producer akaniambia atafanyaga mixing, lakini badala ya impita baada ya wiki mbili ninavyokuwa namcheki producer akawa ananisumbua sumbua. Impita kama mwezi mmoja hivi studio ile nyimbo nikawa naisikia na pigwa mtaani. So tutafanya nini? Ndio hivyo, na tunapambania mziki wetu. Hatuna la kufanya, na producer wenyewe ndio wanakuwa wanatubeba, kwa hiyo hatunaga jinsi.
Na katika mistari nani hasa anakuwa anakuandikia?
Naandika mwenyewe, hamnaga mtu mwingine ambaye ananiandikia.
Hebu tupe kionjo kidogo.
Okay. Sasa zimejaa kiroba, sabuni ni shamari za go down. Toka uniache wewe, bado niko single tu. Sina utamu kunoga, roho mbaya imekuja gaidi. Toka uondoke wewe, bado niko rindo tu. Ningekuwa na uwezo ningekupa tuzo, tuzo kuigiza unajua. Ningekuwa naweza nikupe medali, mwigizaji bora chukua, ila mwenzako bado maumivu yanisumbua sumbua, mi mwenzako bado Upweke unanisumbua sumbua, lini mimi nitapona, mimi lini nitakoma, mimi najiuliza lini nitakusahau, najiuliza maana umezidi dharau, najiuliza eti umepanda dau, najiuliza nipate afueni angalau, najiuliza, najiuliza, najiuliza.
Oyo, asante sana, kibao kizuri. Nimependa mistari hapa hii. Tangu uondoke tu nimebaki single. Jamani, mistari mikali, kwa ufupi mistari mikali, umetisha, umetisha kijana. Jamani, jamani, nimeimbiwa wimbo mimi. Napendwa jamani, napendwa. Sasa tukija kwako Millennium Official, wewe umesema huzungumzii kuhusiana na mapenzi. Yaani hapo umeniambia huzungumzi chochote, lakini hapa katika wimbo wako umezungumzia mapenzi, ni vipi?
Unajua music kama muziki wa sasa ni usipoimba mapenzi hauwezi kwenda kokote. Kwa hiyo lazima tu wana muziki wote lazima tutaimba mapenzi.
Unadhani ni kweli hakuna chochote zaidi ya mapenzi cha kukiimba?
Vipo vingi, lakini sana sana kinachowashika watu ni mapenzi. Kwa hiyo lazima uimbe mapenzi ya. Hata wewe umeona nimekuimbia hapo kidogo, wewe na wewe umefarijika.
Leo umekuja katika studio zetu za Haswa TV, tuambie nini umetuletea?
Leo nimewaletea, kesho tunaachia video ya Uvae.
Tupe kionjo kidogo cha uvae, uvae baibui, uvae dira, uvae kijora.
Nataka tutoke wapi leo tukatembee, nataka upendeze ili watu wajione, na vile umejaza bebe, vaskini utawaka bebe, unajua kunipata bebe, sale sale kama pacha bebe, wala sina shaka umenikamata, penzi lako matata, oh baby uvae, oh baby uvae, oh baby uvae, upendeze ung'ae, oh baby uvae, oh baby uvae.
Jamani, nimevaa na nimependeza. Leo ni siku yangu, yaani naimbiwa mimi tu, nivae nipendeze. Kwa ufupi nimependeza.
Vam Shimbora Music.
Millennium baby,
Boy, Turkish.
nataka tutoke wapi leo tukatembee, nataka upendeze ili watu wajione, na vile umejaza baby, vaskini utawaka baby, unajua kunipata baby, sale sale kama pacha baby, wala sina shaka umenikamata, penzi lako matata. Oh baby uvae, baby uvae, baby uvae, upendeze ung'ae. Oh baby uvae, baby uvae, baby uvae, upendeze ung'ae. Yani nyuma umefungasha mama chura, na shepu lako kama lote, unapendeza hata kijola. Basi vaa leo tutoke, kinachokufaa niambie mimi nikupe, nguo za kung'aa, upendeze hata usuke, wala sina shaka umenikamata, penzi lako matata. Oh baby uvae, wangala je, baby uvae, shati ya kitenge, baby uvae, maeneo tetwe, upendeze ung'ae. Ooh baby, oh baby uvae, wangala je, baby uvae, shati ya kitenge, baby uvae, maeneo tetwe, upendeze ung'ae. Ooh baby. Switi ya chaibu nyonga, unola taratibu nyonga, kama una mifupa nyonga, unola falipupa nyonga. Switi ya chaibu nyonga, unola taratibu nyonga, kama una mifupa nyonga, unola Nyonga.
Tayari umetupa kionjo cha Nataka Tutoke, tuambie nini unawaambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi naambia wategemee vitu vizuri sana kutoka kwangu kwa sababu nina vingi ambavyo vinakuja zaidi ya hivi.
Hivyo vingi zaidi, malengo yako hasa baada ya hii kuitoa, malengo yako yakoje katika kuendeleza muziki?
Malengo yapo na malengo yapo mengi sana na makubwa, na matarajio yangu nifike mbali zaidi. Na pia labda ni wataarifu kitu kimoja, baada ya hii video tunakuja kuachia ngoma mpya mapiano. Na juzi nilifanya kama surprise kwenye show yangu ya kesho ya Christmas. Niliperform lakini bado haijatoka. Kwa hiyo niwaambie suni tutaiachia rasmi ngoma yetu inaitwa Utaua.
Millennium Official, utueleze wapi hasa unapatikana, katika platform gani za wewe mtu akihitaji kupata?
Mimi napatikana kwenye YouTube, Instagram. Pale YouTube ukiandika Millennium Official unaweza kunipata. Instagram pia unaandika Official Millennium, unaandika official underscore Millennium unanipata pale Instagram.
Ikitokea mtu anataka kufanya kazi na wewe inakuwaje?
Mimi mtu kitokea kitaka kufanya kazi na mimi, kuna mtu ambaye ananisimamia mimi ambaye anaitwa MC Ndeivai. Akimuona huyo anaweza kunipata mimi kwa namna yote, kama kufanya kazi ama kuna vitu vingine kuhusiana labda na show na mambo mengine labda matangazo hivyo.
Na kwa sasa labda una manager yoyote ambaye ndio anakusimamia?
Kwa sasa ninaye ndo ambaye ananisimamia MC Ndeivai, lakini pia akitokea mtu mwingine ambaye anahitaji kunisimamia, akimuona yeye, yeye ndo kila kitu, anaweza kutoa go ahead kwa vitu vingine.
Tanzania tuna wanamuziki wengi na mbalimbali, wanawake, wanaume. Tuambie yupi hasa ambaye unatamani siku moja kufanya naye ngoma?
Wasanii wapo wengi sana ambao natamani kufanya naye ngoma, lakini so yani naona kama sio vizuri kama endapo nitazungumzia kwa sasa hivi, kwa sababu wapo wengi sana, wengi zaidi ya wengi ambao natamani kufanya naye ngoma, kwa sababu Bongo wasanii wakali wapo wengi. Kwa hiyo wengi sana, siwezi kuzungumzia kwa sasa.
Bongo wasanii wakali ni wengi, mkali zaidi kwako nani?
Mi labda sana sana nizungumzie kitu kimoja. Mi ni mshabiki wa mziki mzuri. Kwa hiyo napenda mtu yote, msanii yote ambaye anafanya mziki mzuri mimi napenda. Hivyo.
Huyu bwana jamani anatuficha. Mziki mzuri unafanywa na watu wengi wazuri, uzuri gani na nani?
Yani mimi siwezi kuzungumzia labda msanii gani ambaye anafanya mziki mzuri, kwa sababu mimi kila nikiangalia kila msanii ambaye akifanya mziki kwangu naona unakuwa unanivutia. Kila msanii ambaye anafanya kitu kizuri mimi napenda na navutiwa nacho.
Asante na shukrani wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo katika studio ya Haswa TV tulikuwa na msanii Millennium Official ambaye kama unavyomuona kijana anayefahamika kwa Millennium Official, ana vitu madini mbalimbali, mistari ametuimbia mimi na wewe mizuri na yenye kupendeza. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuangalia Haswa TV, ni kusihi gusa neno subscribe ili kupata notification kwa habari zote tunazoziweka. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Bye bye.